We jamani, hehe. Ukiogopa uji moto, my friend, ogopa Kenya, ogopa Kenya. Guys, mnakumbuka wale vijana walikuwa pale Nyayo Stadium wenye walikuwa wanakanyagililia flag ya Kenya chini, na after kutrend DCI wakapost kuwa wale vijana wameshikwa. Tukaona vijana wanaonyeshanwa pale, lakini nyuso zao hazikuwa zinaonekana vizuri. Hehe, my friend, this country is a joke. Hii Kenya yetu, my friend, it's a very very big joke. Tukaonyeshwa ati wale vijana, tukaambiwa mmoja ameshikwa, tukakaakaa like 3 hours, 4 hours, tukaambiwa hata huo mwingine ameshikwa. Hizo ni stori za jaba, hizo ni stori za jaba, watu wangu. Sasa wale vijana wakiwa tu wawili, saizi wamejoiniwa na mmoja, sasa ni watatu. Wale vijana wamecreate video, okay, wakionyeshana passport zao za Somalia. Mtawafanya nini? Mtawafanya nini? The video now is going viral on TikTok. Hey, my friend, eh? Ati tunaambiwa vijana ati hata wamenyolewa. Vijana tunapostiwa pale, tunaambiwa hata vijana ndio hao wameshikwa na wamenyolewa. My friend, kumbe ilikuwa maybe ni kitu ya kunyamazisha Wakenya, eh? Roho zitulie, but I don't think that hivyo ndio mambo inafaa ifanyike. Mimi nasemanga kwa hii, yani hakuna kitu mzuri kama ukweli. Ukweli ni kitu mzuri na inaweza save watu sana. Although pia uongo ni kama ni mzuri, cause I think maybe walitumia uongo ndio watu watulie, cause watu akili za watu zilikuwa zimenini, yani hapo kungekuwa na vita, kulikuwa vita ilikuwa inataka kutokezea pale. Watu walikuwa wamekasirika sana, wakaanza kusema Wasomalia waende kwao, nao Wasomalia wanakatalia Kenya, wanasema hapana, si tumezaliwa hapa, hatujui mahali kwingine. Kenya is our home. Okay? Na hatukatai. Kwanza Wasomali tunawapenda sana, tunawapenda sana, especially mimi mahali kwanza nakaa. Actually mimi Wasomali huwa wananunua vitu kwangu, wanaenda kuuza, so wanauza na wauzia mayai, wananunua mayai kwangu, wanaenda wanauza. Okay? So wale watu nimefanya nao biashara vizuri tena sana na nawapenda sana cause wao wananisaidia, tunasaidiana na wao and despite hivyo wale ni binadamu. Sometimes nasemanga even nationality and whatever, sisi wote tuko kwa dunia moja, okay? Tumeumbwa, kila mtu ako na akili, tuna breathe the same air, tunakaa life yenye tunakaa, yani life kila mtu anakaa hii life, okay? So kitu respect na upendo na amani ni kitu ya muhimu sana, okay? Lakini hakuna kitu mbaya kama mtu atoke all the way from where ametoka akuje akufanyie disrespect kwa nyumba yako ama kwa boma yako, Because let me tell you guys, unaona wale vijana walitu disrespect sana, lakini si Wasomalia wote, ni vijana tu wadogo wali disrespect Kenya, okay? Lakini watu wakakasirika sana, na unajua sometimes hata ukiwa nini, unajua hasira ni mbaya. Ukikasirika unapata mpaka watu wenye hawafai kuhusika wamehusika, okay? Na tena hata kitu yenye ilinichekesha sana ni vyenye watu walikasirika wakaanza kusema Wasomali waende kwao. Sasa ule the anaitwa nani, the ambassador of Somali, ambassador wa Somalia akakuja kuomba msamaha. Sasa venye anakuja kuomba msamaha, watu wangu, instead ya kuomba msamaha venye anaomba msamaha, wanaweka bendera ya Kenya upside down. Sasa watu wakasema no, hakuna msamaha tunawapatia. Saizi watu wanasema Sunday. Na sasa watu wamekasirika sana venye wameona hiyo video, wakasema hai, kumbe tunabebwa ujinga for real. Yani tunabebwa ujinga, tunaambiwa kuwa vijana walishikwa, kumbe hawajashikwa.
But ni vibaya tena sana and hii serikali yetu ndio tunategemea, ndio kila mtu anategemea. Hakuna kitu poa kama ile transparency, hakuna kitu poa kama kuongea ukweli. Kama mtu ameshikwa, acha isemekane tu ameshikwa, cause tutakuja kuamini nchi yetu lini? Ni lini tutakuja kuamini wale watu wenye like wao ndio tunategemea? Wao ndio tegemeo letu. Nyuso zikaekwa pale kabisa, nyuso zikaekwa na tukaambiwa ati vizuri tukaambiwa vizuri ati vijana wameshikwa, kwa hivyo watu wasikuwe na wasiwasi. But wapi wapi? Anyway, hii ni Kenya, mambo ni mengi, wakati ni mchache. But mimi kitu yenye naweza taka, na kwanza wale vijana, imagine, na mpaka wakaandika na miaka. Wale vijana, kitu yenye ningeomba, cause pia kwa hiyo video nitawaekea hapa, wanaonekana wakiwa na kiburi mingi sana. Wanaonyeshana passport, wanawaonyesha wako na passport. Hata nyinyi mkipiga kelele watarudi waende kwao, na maybe hata saizi wako kwao. Ukiona wakifanya video kama hizo, wanajua wako there in safe place, mahali Wakenya hawawezi wafikia. Wako kwao Somalia. You know, they will be protected. Cause si ati ni Wasomali wote wanapenda Kenya, my friend. Sasa wenye hawapendi Kenya ndio sasa wataprotect wale vijana. Wenye wanapenda Kenya wao wanaomba msamaha, lakini wenye hawapendi Kenya wanashika wale vijana mkono. So pia ujue wale vijana wako na supporters wao, hawako peke yao. Hawako peke yao. So wale vijana wanafaa wachukulie hatua, na hakuna kitu mbaya kama mtu amefanya kitu mbaya tena watu wenye wanafaa wa take that thing serious ndio wana make like it's a joke. Na pia sasa kuna watu wengi sana wako pale wahalifu, tumeona akina Al-Shabaab and whatever. Imagine wakiona serikali ya Kenya like wanasema wale watu wenye tulishika ni hao vijana, alafu wanaona wale vijana tena wanaonyeshana hapo. Sasa wale watu ndio watajua, hey, hata tukienda tubomb Kenya ama tufanye kitu mbaya pale Kenya, these people they don't take things serious. Hata kama ni kushikwa, tutashikwa na tutaachiliwa. Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache guys. Mimi nasema sometimes ni unakaa chini, kitu yenye wewe mwenyewe huwezi, ni unakaa chini unajiangalilia. Yakiendelea sana unasema haya na ikue, utafanya nini? Utadu? Ha? Utadu nini? Hakuna, ni unakubali tu. So guys, mi nawapenda. See you in the next video. Bye bye and much love.